Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo, siku hiyo ya Kiyama, siku hiyo ya kupambanua, siku hiyo nzito. Ole wao kina nani? Lilmukadhibin, wale ambao kwamba wamekadhibisha. Ole wao wale ambao kwamba wamekadhibisha. Wail tuliashiria kwa uchache katika mwisho wa darsa iliyopita, tukasema wail ni neno la kutishia, ole wao, lakini vile vile imekuja katika baadhi ya akhbar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, uridat alayya jahannam fa raaitu a'dhama wadin fiha alwail. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nilioneshwa jahannam, moto wa jahannam nilioneshwa, nikaona kuwa wad, bonde ambalo kwamba ndio kubwa zaidi katika moto kama huo ni hili la alwail. Ndio maana Ibn Abbas kama wanavyotaja maulama wa tafsir akieleza akisema, wail, hili bonde kama hili katika moto wa jahannam ambalo kwamba moto wake ni mkubwa zaidi na ni mkali zaidi, pindi inapokuwa jahannam imepungua ukali, yani ikitaka kuwashwa ile jahannam zaidi, kama vile unavyoongeza kuni sijui katika moto zidi kuwaka, basi huchukuliwa jamra ama jamratain, kaa moja ama makaa mawili tu kutoka kwa wail yakatiwa katika jahannam, basi ile jahannam ikawa ni yenye kulana yenyewe kwa yenyewe, namna inavyowaka ama kuzidi kuwaka. Kwa hivyo ni bonde ambalo kwamba ndilo kubwa zaidi katika moto wa jahannam, moto wake ni mkali zaidi. Kwa hivyo sehemu kama hiyo wameandaliwa nani? Almukadhibin, wenye kukadhibisha, wenye kumkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, wenye kukadhibisha siku ya malipo. Na aya kama hii kama tulivyoashiria kuwa imekaririka mara 10 katika sura kama hii, tutaipata huko mbele, wailun yawma idhin lilmukadhibin, inakaririka mara 10. Na hii sio kurudiana katika Qur'ani, hakuna kurudiana, kila mara ikija inakuja na maana yake tofauti. Kwa hivyo wanazungumziwa wenye kukadhibisha, lakini kunatajwa mambo kabla ya kuja aya kama hiyo, kuonesha kila ikija aya, ikikaririka aya kama hii ni kwa kunazungumziwa jambo hasa ambalo kwamba lilokadhibishwa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta mara ya kwanza baada ya kutaja nini? Baada ya kutaja yaumul fasl, siku ya mapambanuzi. Kwa hivyo kwa kuwa walikuwa wanaikana, walikuwa hawakubali kama kuna siku kama hiyo, wakisema wama yuhlikuna illa dahr, sisi kinachotuangamiza, kinachotufisha sisi ni ulimwengu. Ni ile itikadi ya watu wa tabia, nature, theory ya Big Bang, mambo yalirepuka, viumbe vikajiundaunda, na ikifika siku yako kufa utakufa, mambo yako kuisha. Hakuna Mungu aliyekuumba wala hakuna kufufuliwa. Itikadi ya ilhad, atheism, ambayo kwamba ipo na imeenea, na lilasafi shadid ulimwengu ambao kwamba twaishi ndani yake, zaidi ya nusu ya wakazi wa dunia hii wameshikamana na fikra hiyo ya ilhad. Zaidi ya nusu ya wakazi wa dunia ni wamekuwa ni wenye fikra kama hiyo ya atheism, kwa hakuna Mungu wala hakuna kufufuliwa. Sasa wao wanasema wama yuhlikuna illa dahr, sisi dunia nature ndio inayotufisha. Ina maana hawaitakidi kama mwenye kufisha ni nani? Ni Allah. Na Allah kama alivyojieleza mwenyewe, Allahu yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufisha nafsi kama alivyozipa uhai, na yeye ndiye anayetoa uhai katika nafsi kama hizo. Sasa ikiwa nyinyi mwaitakidi kuwa ulimwengu ndo unawafisha, wama yuhlikuna, neno lile lile la ihlaka, ihlaki inakuja kwa maana ya kuangamiza, inakuja kwa maana ya kufisha.